Tusisubiri mkopo, ni lazima tufanye sisi wenyewe. Na hili, ndugu zangu, ndio limetufanya tuweze kuanza kujenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza na kutoka Tabora kwenda Kigoma. Tumefika Dodoma, zaidi ya trilioni 7.026 zinatumika. Hakuna mkopo, ni fedha za Watanzania. Hongereni Watanzania. Na ndiyo maana tumeamua katika tatizo la kumaliza umeme, tumeweka mradi wa trilioni 6.5 katika bwawa la Nyerere. Hakuna mkopo, ni fedha za Watanzania. Hongereni Watanzania. Haya watu wanaweza kuyaona kama miujiza, lakini ni ukweli unaoishi. Kwa nini treni ilikuwa haiendi Moshi? Kwa ndugu zangu wakina Bwasheshi Ningapesa Oshonkorentiani pamoja na wapale Nyamatiki tukitu ni Mshombe, ilikuwa inafika wakati wa Christmas au sikukuu zao, ajali pia watu wanategemea kupata ajali. Miaka 26 nafikiri, miaka 26 treni haijawahi kukanyaga Moshi. Wakati wa Nyerere treni ilikuwa inakanyaga. Miaka 26 haikukanyaga treni Moshi. Kwa lugha ya Kisukuma tungejiuliza why? Lakini tumeamua leo treni inaenda huko. Mtu wa kawaida anaweza akaona ni maajabu. Sio kwamba tulikuwa hatuna hela, hatukujipanga vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana Wizara ya Ujenzi, nawapongeza sana TRC chini ya uongozi wa Kadogosa. Kwa sasa hivi ukarabati unaendelea kama alivyoeleza waziri, na waziri nakupongeza sana kwamba ukarabati ukishamalizika treni yetu ya zamani itakuwa inabeba mizigo ya kutosha. Lakini tunapanga sasa hivi mikakati ya kuanza pia kuanza kujenga, kuitangaza ile sehemu ya kutoka Mwanza kwenda Isaka nayo ianze kujengwa standard gauge, ili wanaotoka Dodoma na wanaotoka huku wakutane. Sasa msiniulize hela nitapata wapi, zitapatikana tu. Mafisadi bado wapo, tutalala nao mbele mpaka wazitapike zote.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alizindua treni mkoa wa Kilimanjaro ya kubeba mizigo na tayari inaendelea. Lakini kuanzia tarehe 6 mwezi huu, Mheshimiwa Rais, tumeanza kubeba abiria kutoka Dar es Salaam kupeleka Moshi. Tulibeba mabehewa 9 yaliyobeba abiria 420 na tumeona kwamba sasa booking zinazidi. Tulikuwa tunapanga kwenda tripu mbili, tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi ndugu yangu Kadogosa kwamba sasa tunaongeza tripu ya tatu ili tuweze kuondoa matatizo ya abiria waliokuwa wanayapata hasa katika kipindi cha Krismasi na mwaka mpya.